Mtazamaji wa MAWENGI TV, natumaini uko vizuri kiafya, na kama uko vizuri basi Mwenyezi Mungu ataweza kujalia afya njema. Karibu katika kipindi cha michezo ndani ya MAWENGI TV ambapo tunaenda kuangazia michezo kadhaa ambayo leo inaendelea kulindima katika viwanja tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi Young Africans watakuwa ugenini kuweza kuwakabiliana na IHEFU katika mchezo wa 4 wa NBC Premier League. Lakini pia kunako majira ya saa 1 kamili usiku Kagera Sugar wao watachuana na vijana wa Cedric Kaze. Nikukaribisha katika uchambuzi huu yakinifu. Mimi ni Karebo Mashaka, lakini pia nipo na mchambuzi wangu hapa Benedicto Misana ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuchambulia na kudadafua mechi hii, mechi ya Yanga dhidi ya IHEFU ni namna gani itakuwa na kiufundi zaidi imekaaje. Bana Beni, natumaini uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri.
Mimi nikukaribishe tena katika kipindi kingine cha michezo na ambapo tunaangazia mchezo wa leo. Kubwa ni Young Africans yupo ugenini dhidi ya IHEFU, ambapo kumbukumbu inatuonyesha mara ya mwisho Yanga kukutana na IHEFU katika uwanja wa ugenini Yanga alipoteza kwa moja.
Bao 2-1. Yeah.
Sasa leo Beni, tuanzie sasa hapa kwamba IHEFU ukiangalia mwenendo wao katika ligi kuu ya NBC Premier League wamecheza michezo mitatu, na katika hiyo michezo mitatu wameweza kuibuka na ushindi katika mechi moja, mechi mbili wamepoteza. Wanaenda kukutana na Young Africans ambayo ni klabu pekee mpaka sasa hivi haijaruhusu goli lolote, achilia kupoteza, kuruhusu nyavu kutikisika. Lakini pia hao IHEFU wana kumbukumbu ya kuwafunga msimu uliopita Yanga ambayo ilikuwa chini ya Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze. Leo hii wanaenda kuvana na Yanga ambayo ipo chini ya Master Gamondi. Tutazame mchezo wa aina gani Ben wa leo?
Kwanza ni mechi ya ushindani. Kwanza ni mechi ya ushindani kifupi, ukitazama na ushindani unakuja kwa kuanzia eneo la nje ya uwanja, ndani ya uwanja mpaka wachezaji wenyewe. Ushindani upo wa kutosha. Unavyozungumza IHEFU inawatazama kwenye benchi, yupo Zuberi Katwila, mara nyingi sana amekutana na Yanga akiwa na vilabu tofauti tofauti, akiwa na Mtibwa, amekuwa akiwasumbua sana IHEFU. Kwa hiyo anajua pengine ni kocha ambaye anaijua Yanga katika mchezo wa kesho. Kwa katika mchezo wa leo ni kocha ambaye anajua Yanga toka akiwa mchezaji Mtibwa, mchezaji akicheza na Yanga tofauti na Mtibwa katika mazingira tofauti tofauti mpaka anakuja kuwa kocha kwa nyakati tofauti. Amecheza na Yanga na amefundisha timu na akaenda kukabiliana nazo akiwa kama kocha. Kwa hiyo ushindani unaweza ukawa unaanzia hapo, lakini mbali na hapo kuna battle ya tunasema ni kutaka kuendeleza rekodi ya IHEFU kwenye anapokuwa uwanja wake wa nyumbani, hasa anapokutana na Simba ama Yanga. Sasa Yanga kwa sababu mechi iliyopita ya msimu uliopita akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani IHEFU kwenye uwanja wa Highland Estate alipoteza. Young Africans alipoteza bao 2-1, na ni IHEFU ambayo ilikuwa na performance ya juu kweli kweli. Maana yake mechi walikuwa wanaitaka kivyovyote vile. Nadhani mechi ambayo iliwasaidia IHEFU kwa boost. Nadhani baada ya hapo kuna mechi walikwenda kucheza kasi kusiri kwa dhidi ya Namungo, kumbukumbu zangu kama ziko vibaya, wakapata ushindi. Baada ya hapo kaeleza ushindi hatima IHEFU ni moja ya vilabu ambavyo vilikuwa hoi hai. Baada ya kupata ule ushindi dhidi ya Yanga kama morali hivi kwa wachezaji ikarejea na wakaanza kupata matokeo. Kwa hiyo hata vile vile hivyo hivyo sasa mechi ya leo eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, namna ambavyo wamejitayarisha. Wamezungumza kitu kizuri kwamba IHEFU ndio wakawa ndio timu ya kwanza kuwafunga Yanga kwenye msimu huu kwenye ligi. Yes, wanao watu wa kufanya hivyo japokuwa inategemeana na matumizi ya nafasi ambayo wakipata nafasi mbili watumie moja. Kama wamepata nafasi tano basi zile mbili au tatu ziwe zitumike kwa usahihi, nikimaanisha kufunga, kuscore. Kama hawato score basi inaweza ikawa ni story nyingine tena. Young Africans akaendelea pale alipoishia kwamba yeye kufungwa kwenye hizi mechi za awali ni changamoto, yani ni kama historia, ni kama rekodi. Kwa hiyo watu wa kufanya hivi IHEFU naona wapo wakina Jafari Kibaya wako pale, wapo wakina nani Rashidi Juma bwana mdogo, nadhani jana kwenye press alikuwepo akawa anazungumza kwamba wamejiandaa kwenda kwa kabla Young Africans na experience yake ameshacheza na Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti. Wapo wakina Never Tigere, mchezaji ambaye ni mzuri kwenye matumizi ya ile mipira ambayo imekufa katikati kina Victor Akpan wapo wanafanya vizuri. Rafael Daudi ambaye huyu naweza nikasema ndo mkongwe wa timu ya IHEFU, ameshuka nayo, amepanda nayo na ameshacheza Young Africans na mkoa wa Mbeya anaujua sababu alianzia Mbeya City ndo akaja Dar es Salaam, akaenda Dar es Salaam kutafuta maisha.
Lakini pia amesha kucheza kuitumikia Young Africans ya Mwinyi Zahera kipindi kile.
Kwa hiyo baadaye amerejea, sasa hivi amerejea kwenye ardhi ambayo ilimtambulisha kwenye mpira wa nchi hii. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo ameaminiwa kuwa nahodha. Mara nyingi kwa mechi za hivi karibuni nimeona Amekuwa akianzia bench sana. Kuna mechi dhidi ya Kagera Sugar ambayo walipata ushindi wa bao 1-0, mpaka alikuwa naona mashabiki wanapiga kelele, "Tunamtaka Rafael Daudi, tunamtaka Rafael Daudi." Alivyofanywa substitution kweli uliona eneo la ushambuliaji la IHEFU likaanza kubadilika, nafasi zikatengenezwa, shida ikawa ni ile ile, nafasi zinatengenezwa, matumizi ya zile nafasi ikawa ni changamoto. Ni nafasi zilitengenezwa zaidi nafasi tano za wazi kabisa, clear chance, lakini watu ambao tunasema ni final decision kwenda kufanya maamuzi ya mwisho kuscore ikawa ni shida. Kwa hiyo hizi mechi kubwa sasa hivi vilabu tunasema ni middle table team zinavyokuwa zinakwenda kucheza na hivi vilabu vikubwa, wachezaji ukizipata nafasi ya kuzungumza na walimu wanakwambia wao hawatumiagi nguvu kubwa kuwaelekeza wachezaji wao, wanakuwa wanajua kwamba hizi ni mechi za mtoko ambazo sisi tukifanya lolote lile pale tunaonekana, na pengine hata motisha waga ni kubwa. Yani mechi iliyopita Yanga wanapata ushindi, IHEFU wanapata ushindi dhidi ya Yanga, nasikia kuna tafrija ilifanyika, mabosi wakafanya tafrija kidogo, motisha ikawepo, watu wakachukua sijui laki tano tano kila mchezaji. Maana yake ni kwamba mechi ni kubwa, wachezaji wenyewe wanajua tukipata ushindi au nikiscore, hali yangu ya maisha inaweza ikabadilika kabla ya mwezi ule wa malipo ule tunasema dirisha la malipo halijafika. Kwa hiyo mechi ambayo wachezaji wa hasa hizi mid table team wanaijua kwamba tunaenda kucheza na Yanga ni mechi tunaona, cha kwanza tunaonekana, cha pili motisha zinakuwa ni nyingi, cha tatu nataka nijipime ubora wangu na hao wachezaji ambao wanasemekana tuna international players ukoje, umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kwanza hicho ambacho kikipo kwenye timu. Lakini tukirudi kwenye engo ya kiufundi, nishazungumza Zuberi Katwila kiongo akisaidizana na Felix Stein ambao hao ni makocha wanaounda safu ya benchi la ufundi na wenyewe wana vitu vyao. Ni Ihefu ambayo inabadilika kila mechi. Kwenye mechi za mwanzo kwa watu ambao wanapata nafasi ya kutazama, ni Ihefu ambayo kila mechi unaona hata styling ya kucheza inaenda inabadilika, ila shida yao ni moja, eneo lao la kujilinda naongozwa na Juma Nyoso inafikiwa kwa kiasi kubwa sana. Sasa story inapokuja kuanzia kama unafikiwa kwa kiurahisi na timu ambazo tunasema ni daraja lako, je, unapokwenda na timu ambayo unaona wewe, yani kwanza wachezaji wenyewe wanajua kwamba tutakuwa kucheza na Yanga ambayo daraja letu ni tofauti na unaruhusu kufikiwa kiasi kile, nadhani kitu gani kitakwenda kutokea? Tunaweza kitakwenda kutokea ni kuruhusu goli nyingi endapo upande wa pili watu wakiwa makini.
Sawa, okay. Yanga mchezo wa mwisho aliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo, goli ambalo lilipatikana dakika za jioni kabisa mara baada ya mchezo ule kuonekana mgumu licha ya Yanga kutengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. Mchezo wa leo Beni, tutegemee kuona IHEFU wakitumia mbinu kama ambavyo Namungo walivyofanya katika mchezo uliopita, au tutegemee pengine Young Africans ikisimika, ikaendelea kusimika mnara wa 5G katika mchezo wa leo kama ilivyofanya huko nyuma dhidi ya JKT na KMC?
Sioni shida yoyote kwenye kupata matokeo kwa upande wa Yanga. Yaani sioni shida yoyote kwenye kutengeneza nafasi na kwenye kupata matokeo. Shida watu wengi nadhani wanalalamika, unajua ukiwa unategemea kupata kitu alafu kitu kikubwa alafu unakuja unapata kitu kidogo, wakati kile kikubwa ambacho unategemea kukipata yani umekaribia kukipata, lazima kuna yani tuseme watu wanasema yani moyo unakuwa kama haujaridhika na kile ambacho umekipata. Ni kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Young Africans wamekuwa wakitengeneza, nadhani ni moja kati ya klabu pekee katika msimu huu kwa mechi ambazo wamecheza wametengeneza nafasi nyingi sana pengine kuliko timu yoyote ile kwenye ligi kuu. Lakini idadi ya magoli, mfano mechi dhidi ya Namungo tunaona idadi ya magoli ambayo yamefungwa. Lazima hata mechi za nyuma ambazo Yanga wameshinda magoli matano matano, kuna nafasi zaidi ya 12 zinatengenezwa clear chance kabisa ambazo nadhani umakini ndio huo unakosekana. Kwa hiyo philosophy ama formation ambayo walitumia Young Africans kwenye mechi ambazo wamepata magoli matano, hata mechi dhidi ya Namungo japokuwa makini uko mdogo, ikienda kutumika kwenye mchezo wa leo dhidi ya IHEFU wanaweza tukazungumza lugha tofauti. Highland Estate ikaruhusu magoli matano, na bahati mbaya sana golikipa wa IHEFU Fikirini Bakari kimo chake ndo kile pale, kila mtu anakijua kilivyo. Kwa hiyo kuruhusu magoli ya kila engo, sasa magoli ya juu, high ball zile zinaweza ikawa kwake ikamwia changamoto endapo Yanga wakiona hiyo nafasi kiufundi wakaweza kufanyaje kuitumia. Kwa hiyo Yanga yes, zile tano zipo kama matumizi ya nafasi zilizotengenezwa zikatumika kama inavyotakiwa kutumika.
Okay, Beni, tukiangazia Yanga iliyopita msimu uliopita ambayo ndo iliyofungwa na IHEFU katika uwanja huo huo wa Highland Estate. Katika mechi ile naweza nikasema Yanga ilikuwa na kikosi kipana of course, lakini msimu huu imebadilika. Ni Yanga ambayo pengine imeshindwa, watu wengi wameshindwa namna ya kuizuia kulingana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia utofauti wake Utofauti wa Yanga sasa hivi na Yanga msimu uliopita, Yanga msimu uliopita ilikuwa inategemea baadhi ya watu. Na kitu kikubwa katika Yanga, kitu kikubwa kilichoongezeka katika Yanga hii ni kwamba katika safu ya ushambuliaji hayupo mtu maalum wa kumkaba kama ilivyokuwa msimu uliopita, ukimkamata Mayele, ukimkamata nani, timu huyo ikiwa inacheza. Sasa katika mchezo wa leo IHEFU waingie vipi ili kuweza kukabiliana na Young Africans ambayo mpaka sasa hivi unaingia katika mechi, yani mtu akikwambia naye anafunga, haujui ni nani atakayefunga, yeyote anaweza
Mimi nadhani ni kitu bora, yani ni bora timu ikakosa mtu maalum, kwa sababu anayepata nafasi eneo zuri ana uwezo wa kufunga. Anaye kama ukimtegemea mtu maalum, pengine siku hiyo anaweza kaamka yuko vibaya, na yeye ni binadamu, anaweza kaamka tunasema ofisini pagumu. So utafanyaje? Ushakosa magoli. Kama timu ina watu ambao wanaweza kufanya kazi ya mtu mwingine, yes, ni kitu kizuri na watu wakaacha kumkumbuka Fiston Mayele, ambayo nadhani wewe unamaanisha Fiston Mayele, sio? Kwa hiyo Young Africans kitu ambacho watakiwa ingie nacho one chance one goal. Vile vile kwa IHEFU na wenyewe wakiingia one chance one goal inaweza ikawasaidia, lakini wakisema wategemee pengine labda kwa upande wa Yanga kama ambavyo watu wengi wanazungumza kwamba sisi tunamtegemea Clement Mzize. Clement Mzize yule bado ni mchezaji ambaye ni striker ambaye unaweza kumpa majukumu 100%. Yule bado kuna vitu anajifunza, licha ya kuwa kwa hapa karibuni ameimbwa kutokana na kufunga goli pekee kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini mimi bado binafsi naona ana safari ndefu kidogo ya kujifunza, yani kuendelea kukosea na kujifunza ili baadaye aje kuwa bora. Kama ikitokea kujifunza kwake kumeendelea kwenye mechi dhidi ya IHEFU, yes, naweza nini ikawa ni siku nzuri na wananchi wakapata matokeo.
Mimi niseme kwamba katika mchezo wa leo binafsi naiona IHEFU ikiwa na mzigo mkubwa sana kuliko hata Yanga. Yaani naiona IHEFU ikiwa na pressure kubwa sana ya kupata matokeo katika mchezo wa leo kuliko Yanga ambayo inaenda kucheza na IHEFU kwa sababu ya aina ya kikosi walichonacho, lakini pia na performance ambayo amekuwa nayo hivi karibuni. Ni timu pekee ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mechi. IHEFU waingie namna gani vipi Beni ili kuweza kuwazuia pengine Yanga na kuweza kujihakikishia wanapata pointi 3 au pointi 1 katika uwanja wao leo?
Nishi kuzungumza kwamba silaha kubwa sana ambayo pengine watu hawajui ni kwa Yanga, ukitaka kuwadhibiti cheza nao eneo la katikati. Yaani ukiweza kubato na Yanga eneo la katikati, kuna kwa asilimia tuseme 60 au asilimia 50 unakuwa umewini gameplay yote ya Yanga ambayo wanakwenda kufanyaje, ya wanakuwa wanacheza. Nafasi nyingi za Yanga zinatengenezwa eneo la katikati, nafasi nyingi za Yanga zinatengenezwa eneo la pembeni, kutokea katikati kwenda pembeni, tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita ulikuwa unaona Bakari Mwamnyeto anadribble mpira kutoka nyuma kwenda mbele, ulikuwa unamuona Dickson Job anadribble mpira kutoka nyuma na kwenda mbele, lakini sasa hivi ni beki, kila beki ana kila eneo, kila phase ina kazi yake. Eneo la kulinda wao ni kuanzisha mashambulizi kwenda eneo la katikati, kutoka watu wa eneo la katikati na Mudathir kina Khalid Aucho, wao ni kuanzisha transition nyingine kwenda eneo la kushambulia. Kwa hiyo kwenye hizo phase tatu kuna phase ambayo tunasema ni neutral, yani yenyewe iko katikati kwa ajili ya kutengeneza ule uwiano wa timu. Kwa hiyo Young Africans hicho kitu wanakiwini sana. Ukiingia in deep, ukitazama kitaalamu, japokuwa watu wengi wanasema sijui mabeki wa pembeni, mabeki wa kulia na kushoto ndo wao sasa hivi ni kama silaha, lakini silaha kubwa ni eneo la katikati. Young Africans wako bora sana kwenye bato la katikati, ndio maana ukitazama mechi zote za Yanga, endapo eneo la katika mwalimu substitution za kwanza kabisa huwa anaanza kufanya eneo la katikati, kwa sababu kuna muda unaona ameshawini mechi anafanya substitution, utamwona Mudathir Yahya anasogea, anatoka, anatolewa nje, anaingia mtu mwingine kwenye eneo lile lile, eneo la katikati. Hatujawahi mimi toka Gamondi aje sijawahi kuona ni mara chache sana kuona substitution ya winga anaingia center back, au sijawahi kuona eneo la mshambuliaji anaingia midfield. Hiyo mimi binafsi kidogo ndio tofauti wa msimu huu na msimu uliopita. Ni mara chache sana kuiona kwenye timu za Yanga za msimu huu kama ukifuatilia. Kwa hiyo eneo la katikati silaha kubwa Yanga, eneo la katikati ndo linawapa matokeo kwa kiasi kikubwa.
Okay, eneo la katikati ndilo linalowapa matokeo klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa. Ni maneno yake Benedicto Misana, si ya kwangu, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Sasa Beni, mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa, tuweze kukutana baadaye baada ya mechi tuweze kuzungumza yale ambayo tumeweza kuyaona katika mchezo baada ya mchezo kuchezwa. Hiyo saa 10, I think saa 12 pale tumeshakaa hapa na kuweza kuangalia ni timu gani imefaulu sehemu gani, lakini pia wamefeli sehemu gani.
tutakuwa
Kwa leo tuishie hapa Beni, mimi nikushukuru sana.
Na mtazamaji wa MAWENGI TV, bila shaka ameweza kupata uchambuzi mzuri, uchambuzi makini wa mechi ya Yanga dhidi ya IHEFU ambayo itaweza kupigwa hii leo majira ya saa 10. Mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zinazoendelea ndani ya MAWENGI TV.
Kuna muda unaona ameshawini mechi anafanya substitution, utamwona Mudathir Yahya anasogea, anatoka, anatolewa nje, anaingia mtu mwingine kwenye eneo lile lile, eneo la katikati. Hatujawahi mimi toka Gamondi aje sijawahi kuona ni mara chache sana kuona substitution ya winga anaingia center back, au sijawahi kuona eneo la mshambuliaji anaingia midfield. Hiyo mimi binafsi kidogo ndio tofauti wa msimu huu na msimu uliopita. Ni mara chache sana kuiona kwenye timu za Yanga za msimu huu kama ukifuatilia. Kwa hiyo eneo la katikati, silaha kubwa ya Yanga, eneo la katikati ndo linawapa matokeo kwa kiasi kikubwa.
Okay, eneo la katikati ndilo linalowapa matokeo klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa. Ni maneno yake Benedicto Misana, si ya kwangu, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Sasa Beni, mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa, tuweze kukutana baadaye baada ya mechi tuweze kuzungumza yale ambayo tumeweza kuyaona katika mchezo baada ya mchezo kuchezwa hiyo saa 10, I think saa 12 pale tutakuwa tumeshakaa hapa na kuweza kuangalia ni timu gani imefaulu sehemu gani, lakini pia wamefeli sehemu gani.
Tutakuwa tumeshakaa
Kwa leo tuishie hapa Beni, mimi nikushukuru sana.
Asante. Sisi tunapiga na Azam kidogo.
Azam ya jana.
Mechi za jana kidogo tuchambue.
Na mtazamaji wa MAWENGI TV, bila shaka umeweza kupata uchambuzi mzuri, uchambuzi makini wa mechi ya Yanga dhidi ya IHEFU ambayo itaweza kupigwa hii leo majira ya saa 10. Mimi ni Karebo Mashaka, nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Mhete, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zinazoendelea ndani ya MAWENGI TV.